Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi ni Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 25 mwezi wa 8. Wazo letu, unapotaka kufanikiwa pitia njia nyembamba. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ya Luka sura ya 13 mstari wa 24. Jitahidini kuingia mbinguni kwa kupitia mlango mwembamba. Kuna mhubiri aliyekuwa anaenda kutoa hotuba kwenye ukumbi wa KICC, Kenya International Conference Center, yenye kichwa cha habari njia iendayo mbinguni. Bahati mbaya alipotea njia. Alimwomba kijana aliyekutana naye amwelekeze. Kijana alitaka kujua anaenda huko kuongea juu ya nini. Mchungaji alisema, mada yangu leo ni njia iendayo mbinguni. Kijana kwa haraka akampa changamoto, mchungaji, haujui njia iendayo KICC, utajuaje njia iendayo mbinguni? Inawezekana usijue njia za hapa mjini zote, lakini ukazijua njia ziendazo mbinguni. Kuna aliyesema mlango wa mafanikio unalindwa, hakuna anayeruhusiwa kuingia ambaye hakufanya kazi na kuwa na subira na kushinda. Mlango wa mafanikio ni mwembamba, ni mlango wa uvumilivu, busara, kujitoa, ukarimu, wema, shukurani na kazi. Baba wa Kanisa Basili alisema, anayeenda nje ya njia iendayo kwenye njia ya ufalme wa mbinguni anajikuta kwenye sehemu pana ya kosa, lakini njia sahihi ni nyembamba. Kwenda upandeni kidogo kumejaa hatari nyingi sana. Iwe ni mkono wa kulia au mkono wa kushoto, ni kama darajani ambapo anayeteleza upande wowote anatumbukia mtoni. Mwisho wa kunukuu. Mtakatifu Sirili alisema, mlango mwembamba unawakilisha pia kazi za nguvu na mateso ya watakatifu. Kama ushindi vitani unavyoshuhudia nguvu za wanajeshi, na hivyo hivyo uvumilivu wa kijasiri katika kufanya kazi na majaribu vitafanya mtu kuwa imara. Mwisho wa kunukuu. Kwa ufupi, mtaka cha uvunguni sharti ainame. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili mwaka 1993 aliwaambia vijana wa Jamaika, kataeni barabara rahisi, barabara ya anasa, uhalifu, kudharau mazuri na kukwepa wajibu. Ulevi na matumizi ya madawa ya kulevya visiwe na nafasi katika maisha yenu. Pitieni mlango mwembamba, chagua barabara ielekeayo kwenye uzima wa milele na furaha pamoja na Mungu. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujioji. Barabara nyembamba ni barabara ya namna gani? Barabara pana ni barabara ya namna gani? Hadithi juu ya mhubiri aliyekuwa anaenda KICC na kufundisha nini? Tusali na kuomba. E Yesu, utusaidie tupitie barabara nyembamba ya kujikatalia. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padre Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niyekuletea tafakari unapotaka kufanikiwa pitia njia nyembamba. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba. Unaweza kusikiliza Radio Mbiu popote ulipo kupitia internet www.radiombiu.co.tz na kufuata kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Radio Mbiu. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.